Sawa, so tutaenda katika kipengele kingine. Tuanze sasa kwenye topic inayofuata ambayo ni topic ya makosa matano katika kujifunza graphics. Moja ya kitu ambacho nilikuja kugundua na kujifunza wakati naendelea kujifunza na kufundisha, niligundua kuna vitu ambavyo huwa vinawachelewesha watu kujifunza na kumaster ujuzi kwa haraka. Mimi binafsi nilijifunza katika njia ngumu kwa sababu sikuwa na mtu ambaye yuko responsible muda wote naweza nikamuuliza kama ambavyo sisi tunafanya kwenye community yetu. Sisi unapojiunga na mafunzo yetu unakuwa kama familia, unakuwa kama ni mtu ambaye umekuja kwetu tuweze kuwa connected pamoja, tu share na tunaenda beyond hata ya kujifunza. Wakati mwingine sote tunajua ni vijana, sote tunajitafuta. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza kuelewa hali ya mtu na tukaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana na kujua kwamba huyu mtu amepitia njia zipi. Kwa hiyo kuna challenges hapa na pale ambazo watu wengi huwa mnakutana nazo, lakini kuna makosa ambayo watu wengi sana wanayafanya na anawachelewesha kuzifanya design ziweze kufika mbali. Na bahati nzuri ni kwamba mimi hii ni bahati mbaya basically, ni kwamba ni nzuri na ni mbaya pia, ni kwamba industry ya graphics, industry ya content creation, hakuna kipimo maalum kwamba ukiwa unafanya kazi za namna hii basi tunaweza tukakurank kwamba wewe uko vizuri, you are good to go. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hata waajiri, hata watu wanaotangaza kazi wakati mwingine hawana standard ya kumeasure. Ni mtu tu anafikiria kwamba wewe unaweza, uko vizuri. So kuna kuvunja misingi, kuna kudesign kazi mbaya lakini zinaenda. Kwa hata ukipita barabarani wewe mwenyewe unaweza ukaona kuna bango lingine unaweza ukaliona na ukasema mbona kama hii ina makosa mengi au imedesigniwa katika kiwango cha chini, lakini iko hapo na people wameinvest hela nyingi mpaka kufanya lile bango au design yoyote ikaenda. Na wengine wapo wanaopata nafasi wanaanza kufanya kazi, lakini wengine wanakosa kabisa nafasi. Sasa mimi nataka nidili na wale ambao wanakosa nafasi, lakini pia wale ambao wanapata nafasi kuboresha zaidi kazi zao ili zionekane more professional na iwe rahisi mtu kuweza kukuhire. So katika mchanganuo wangu nitawafundisha makosa matano ambayo beginners, watu wanaoanza kujifunza huwa wanayafanya sana kwenye kujifunza graphics, kitu ambacho kinawafanya watu wengi waweze kukosea. Kwanza kabisa kuna kosa la kutojifunza composition. Kosa la pili ni kukosea kujifunza software sahihi. Kosa la tatu ni makosa katika typography au tunasema sanaa ya maneno au maandishi. Lakini kuna kitu kingine ni kutokufahamu color palette. Yes, tutaelewa huko mbele color palette ni nini. Na ya mwisho na ambao watu wengi sana na wagharimu ni kuto kupractice. Watu wengi anajifunza then hafanyii mazoezi zaidi kile kitu ambacho amejifunza. Tutazungumza zaidi huko mbele kitu kimoja kimoja, lakini kwa sasa tuanze na kutojifunza au kufahamu composition. Ndio, so kosa la watu wengi ni kuto kufahamu composition. Labda unaweza ukajiuliza composition ni nini? Composition ni mpangilio wa element za design katika page ili kutengeneza design yenye muonekano mzuri na unaovutia. Composition inatumika kwenye kila aina ya creative work, kazi yoyote ya ubunifu kama photograph, posters na kadhalika. Ni kitu ambacho ni muhimu sana kuweza kukiangalia. Na ukichunguza kwa makini hapo utagundua kwamba ni mpangilio wa element za design. So element ni vitu gani? So element ni vitu vyote ambavyo unaviona kwenye design. That is element. Kitu chochote kile ambacho unakiona kwenye graphics au kwenye kazi yoyote ya design kinaitwa element. Tunapozungumza element tunazungumza nini? Yes, kwenye element tunazungumza vitu kama rangi. Rangi ni element. Layers, ukichora kamstari kokote, ukichora line yoyote, hiyo ni element. Matumizi ya maneno au font, ukitype chochote kile, hiyo ni element. Background, ukitengeneza background fulani, ukitengeneza shape, hizo zote hizo ni element. Kwa mpangilio sahihi, bila kusahau picha by the way. So mpangilio sahihi wa hizo element zote kwenye design ndio unaotafsiri composition. Kwa hivi vitu vikipangiliwa vizuri ndivyo vinaleta mvuto na kufanya design yako iweze kuonekana vizuri. Na hivyo vitu vikipangiliwa vibaya ndio vinafanya design yako iweze kuwa mbaya. So hapa na mfano. Sawa, hizi design mbili mnaziona hapa?
Ndio.
Yes, unaweza ukaona hii design ya kwanza. Of course designer amejitahidi sana.
Lakini huku juu amekupangia kwamba hizi ni nguo ambazo ni kanzu ambazo hawa watu wanauza, lakini hapa akakutengenezea shape, amekucholea kama hivi, huku akakutengenezea maneno na vitu vingine, na huku chini akakuandikia vitu kama hivi. Hii design pengine ingeweza kupangwa vizuri na kuzingatia vitu vingi, kwa sababu kwenye design ni vitu vinategemeana. Kwa hiyo inatakiwa vitu vyote uhakikishe vinafanywa kwa usahihi, ndio maana tutazungumza zaidi kuhusiana na makosa mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona amepanga tu vitu katika namna ambayo havijakaa vizuri, havivutii. So kuna kitu ambacho ukiangalia kwenye design hii ya pili inapendeza na wewe inakuvutia kutazama. Design ina vitu vichache, inasomeka kwa haraka na mtu unaelewa ujumbe. Na ikumbuke kwamba design yoyote, text au content yoyote, mtu anavyoiona kwa mara ya kwanza, macho huwa yanascan, hayasomi. Kwa hiyo unatakiwa umtengenezee mazingira mtu anayetazama ile content aweze kuscan kwa haraka na kuelewa ni nini ambacho kimebebwa au kinazungumzwa kwenye ule ujumbe kabla hajaskip na kuendelea kuscroll na kuangalia vitu vingine. Kwa ukiangalia hii design ya pili utagundua kwamba imepangiliwa vizuri na ina muonekano mzuri, lakini hii design ya kwanza hapa haina mpangilio mzuri, kwa hiyo composition yake sio nzuri. Na tunapozungumzia moja ya kitu au sifa za kuziangalia tunapozungumzia composition, kuna design principles, kuna misingi ya design ambayo unatakiwa uizingatie. Na hapa nimekutajia baadhi ya misingi ya design ambayo inatumika zaidi kwenye masuala ya graphics. Kwanza kabisa nimezungumzia hierarchy, nimezungumzia balance, nimezungumzia alignment, nimezungumzia white space, lakini pia nimezungumzia repetition na swala zima la contrast. So hierarchy ni nini? Hierarchy ni design principle ambayo inatumika kuongoza macho ya msomaji kwa kupanga kitu cha muhimu zaidi kianze kuonekana kikifuatiwa na kitu ambacho umuhimu wake sio mkubwa zaidi. Kwa mfano ukiangalia kwenye hii design, namna alivyopanga hakuna hierarchy, yani hakuna mpangilio mzuri wa layers zilivyopangwa. Unaweza ukaandika hapa, ameandika Ngokwe kanzu. Basically tunavyo design brand au kampuni haitakiwi kuwa kipaumbele au ionekane na size kubwa. Kinachotakiwa kuonekana pale ni ujumbe ambao umekuwa intended. Kwa hiyo kwenye hierarchy tunategemea tuanze kuona kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kiwe kwa ukubwa, kiwe na contrast kubwa zaidi kuliko kitu kingine. So ukishuka hapa chini utagundua kwamba kitu ambacho moja kwa moja unaweza kuenda kukizingatia au kukiangalia kwenye hii poster ni hii gari, kwa sababu size yake ni kubwa. So ukiona gari then unakuja kuona route yake ni ya Iringa Arusha. Kwa basically akilini mwako unaanza kutafsiri kwa kuangalia gari, then unakuja unaona Iringa Arusha, baada hapo unaona price hapa ni bei gani. So unaweza ukasoma hivyo na baadaye unaangalia muda wa kuondoka asubuhi, then unaweza ukasoma maneno mengine kama haya. Kwa macho tu ya kwako yatakavyoiona design, hata kama wewe sio design, automatically utajikuta kuna vitu umeanza kuvipa kipaumbele kwenye muonekano kuliko vitu vingine. So that is very important kwenye composition, kwenye design. Lakini kitu kingine ni balance. So kwenye balance hapa ni kwa namna gani vitu vyako vimebalance kwenye au element zako zimebalance kwenye design yako. Ukiangalia hii design ilivyokaa, vitu vimekaa shagala bagala, havijapangwa vizuri. Kwa hamna balance kwenye hii design. Lakini hapo unaweza ukaona kuna balance nzuri kati ya hizi element za juu pamoja na element ya chini na zinaleta mvuto mzuri kabisa. Kuna vitu vingine kama alignment, pia ni moja ya kitu ambacho nitakuwa ukizingatie kwamba je, content zako unazozidesign zimealign vipi kwenye design yako. Nitashare na nyinyi, kuna video ambayo itawaongezea zaidi ujuzi kuhusiana na hichi kipengele, lakini tunachozungumza hapa na kulenga zaidi hapa ni swala zima la composition. Kuna kitu kingine kinaitwa white space. White space kwenye design tunasema ni eneo ambalo halina element za design. Yaani eneo lolote lile ambalo lipo tupu, halina maandishi pamoja halina picha, lazima liwepo kwenye design.
Ngoma inaendelea.
Ukiangalia kwenye hii design ya kwanza imejaa kila sehemu picha, maneno, picha, maandishi, lakini hii design kuna sehemu zingine ziko plain, hazina design au hazina maneno yoyote wala picha. Kwa hiyo ni white space. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba sio lazima hii design yako ionekane nzuri au ionekane kubwa na mtu anaiona kwa ukaribu, ni lazima ujaze vitu. Hapana, unaweka vitu vichache, unaweka vitu ambavyo ni vya muhimu lakini unaacha white space ili mtu aweze kuona na kuelewa. Lakini kuna repetition. Unapo design au kwenye swala la design huwa kuna baadhi ya element ambazo zinajirudia. So hiyo ni repetition. Kwa hiyo ikitokea kuna ulazima wa kufanya baadhi ya vitu viweze kujirudia, unaweza kufanya hivyo ili kufanya design yako iweze kuwa nzuri zaidi. Na repetition hii inaweza kuwa kwenye element tofauti tofauti, kwenye rangi, kwenye contrast. Kwa mfano hapa repetition ambayo unaweza ukaiona, hii gari unaweza ukaona ina shape hizi ambazo zimechorwa zikiwa na rangi ya njano. Hizi shape zimejirudia na pia ziko kwenye hii design kwa huko nyuma. Kwa hiyo basically hiyo ni repetition kwenye design. Kitu kingine ni contrast. Yes, contrast pia ina play part kubwa sana kwenye kufanya design yako iweze kuwa nzuri au iweze kuwa mbaya. Na hii contrast pia inafanya kazi au wakati mwingine inafanya kazi sambamba na hierarchy. Ukiweka maandishi yana contrast, kwa maana yanaonekana vizuri zaidi, inamfanya mtazamaji aweze kuona vizuri. Kwa mfano unaweza kuona hii bei ni sehemu ambayo ni call to action, ni sehemu, ni maamuzi ambayo unataka mtu achukue baada ya kuona ili tangazo, ajue kwamba bei zetu ni hizi, then ya book kama anataka kusafiri kwenda Iringa, Arusha, basi ya book kutoka kwenye hii kampuni. Kwa mwisho wa siku utagundua kwamba contrast ya design kuna rangi tatu zimetumika, lakini contrast hii nyekundu ni contrast ya tofauti au ni rangi ya tofauti na rangi zingine. Kwa hiyo inakuwa ina make sense kwenye design na kufanya design yako iweze kuonekana vizuri kwenye swala zima la composition. So hilo ni kosa la kwanza ambalo watu wengi wanalifanya kwenye swala zima la composition. Je, ulishawahi kukutana na design mbaya na ukashindwa kujua kama composition ndo kosa lililofanyika? Nitaomba katika sehemu ya comment hapo au kwenye sehemu ya chat mniambie kwamba kama wewe ulishawahi kukutana na design yoyote ile ukagundua kama ni mbaya, au kama ukugundua kulingana na ulichojifunza leo, basi hiyo design uliyoiona ilikuwa imeshindwa kuzingatia composition. Niandikie katika sehemu ya chat hapo, na hata kama wewe ulishawahi kufanya pia unaweza ukatuambia hapo kama wewe ulishawahi kufanya design ambayo ilikuwa mbaya na hukujua kama ulichokosea au kushindwa ni composition, tuambie.
Mr. Nobit, kama kawaida.
Kama ulishawahi kukutana na design mbaya lakini hukujua kama nini kimekosewa, lakini leo umeshajifunza na umejua kwamba composition ni kitu muhimu, tuambie pia katika sehemu ya comment ili sote tuweze kujifunza. Yes, so unaweza ukaona hii design, of course amedesign, alikuwa na idea nzuri na ameweka ubunifu wake, lakini utagundua kwamba hii design imejaa, yani hamna hata, amekosa hata sehemu ya kuandika namba vizuri na kuweka hizi social media zake, imejaa all over the post. Kwa hiyo hakuna white space. Ameweka vitu vingi ambavyo kiukweli vinaboa na vimvutii mtu kuweza kutazama design yake. Kwa hiyo yote ni makosa katika swala zima la composition. Hii pia mnaiona?
Ndiyo, tunaiona.
Yes, unaona hii design amejitahidi designer huyu, design yake ilikuwa clean, lakini yani kila sehemu imejaa, hakuna white space.
Ndiyo.
Kwa hiyo design yake imefanya isiweze kuvutia. Ameweka vitu vingi kweli kweli. Kwa hiyo unajikuta design inakuwa mbaya kwa sababu kila sehemu inakuwa imejaa vitu, hajazingatia composition. So tutaenda kwenye mistake ya pili, mistake nyingine ambayo watu wengi wanafanya. Mistake ya pili ni swala zima la software. Yes. Software ni kitu ambacho ni tools ambazo zinatumika kwenye kufanya graphics. Ingawa watu wengi sana huwa wanakosea hapa. Yaani watu wengi huwa wanajua kwamba kwenye kudesign ni kujua tu software. No. Kujua misingi ya design na kujua hivi vitu vingine ambavyo nitavieleza hapa ni muhimu. Lakini mara nyingi kazi zetu zote tunazozifanya zinaanzia na pengine kuishia kwenye software. Lakini vitu vingine vyote vinakuwa kichwani. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua software vizuri, lakini kama hujui misingi ya design, hujui composition vizuri na makosa mengine kama haya, utachelewa sana kujua graphics ambayo ni professional. Sawa, sasa wakati naanza kujifunza graphics, of course mimi software ya Photoshop nilikuwa naijua na nilikuwa natumia tangu 2013, 2012 na software zingine za graphics, lakini sikuwa designer na sikujua kama design inafanyikaje. Lakini kadri muda ulivyoenda baadaye nikaja kujua na kuamini kwamba ukijua software ya graphics ndio umejua graphics, na hili ni kosa ambalo watu wengi wanalijua. Hilo ni kosa la kwanza na ambalo ni la wengi. Lakini kosa la pili la wengi ni kujifunza software ambazo sio industry standard.
Mimi nakutana na wanafunzi wengi ambao wana argue na mimi, naambia bwana, ili uwe designer professional jifunze software moja mbili tatu. Naambia no, mimi natumia PixelLab, mimi natumia sijui nini, software ambazo na nyinyi naamini pengine mlishawahi kukutana nazo au kuzitumia na mkaamini kwamba ni software za graphics. Sasa mimi nitawaonyesha software ambazo ni industry standard na inatakiwa ujifunze kama unataka kuwa professional designer au hata kama kwa ajili ya kufanya tu kazi zako za content. Kosa la watu wengi ni kuto kujifunza ujuzi sahihi, hasa kujifunza software ambazo ni industry standard. Tunaposema industry standard tunamaanisha nini? Industry standard software au program ni programu ambazo zinatambulika duniani. Kiwanda cha graphics kina software maalumu ambazo ukienda popote kwenye studio kubwa kama Hollywood, hata studio za kawaida hizi za production utazikuta. Kwa nini tunasema ujifunze hizo software? Ujifunze hizo software kwa sababu popote utakapoenda ni rahisi. Kwa mfano, ikitokea leo umejifunza design, umeenda kuajiriwa Wanene, umeenda kuajiriwa Wasafi, umeenda kuajiriwa EFM, Crown na sehemu zingine, au hata hizi creative agency ambazo zinafanya mambo ya marketing. Umeamua wewe mwenyewe kufanya hizo kazi, umeajiri vijana, ni watu ambao wanajifunza software ambazo zinaendana na industry standard. Kwa hiyo utakapoenda popote kwenye ofisi ukisema bwana, mimi nimekuja naomba kazi, wanaambia unajua, wanakupa software, jaribu. Una ujuzi sasa, umejifunza software ambazo sio industry standard.
Eh? Sasa yuko hapo ndani.
Unaweza ukakosa kazi kwa sababu umeshindwa kutumia ile software ambayo basically hauko familiar nayo. Kwa hiyo ni lazima utafute software ambazo ni industry standard ili uweze kujifunza na kumaster ujuzi. Lakini kitu kingine pia, watu wengi wanaishia kujifunza software moja. Nishakutana na mtu ana design logo, ana design kila kitu kwa kutumia Photoshop, which is not right. Sio sawa kabisa kudesign logo kwenye Photoshop. Kujifunza software moja pekee na kuamini itamaliza kila kitu.
Kweli.
Mfano, watu wengi wanajifunza software kama Photoshop na kuamini kwamba itafanya kila kitu, a design poster, flyer, brochure, logo, banner, business profile, kama ambavyo nimekuwa nikisema hapo, kitu ambacho sio sahihi.
Mwanangu mmoja anasema mimi nimekuja na huwezi design ya logo ya kuchora, lakini uingie kwenye Illustrator. Hiyo unaona lazima vinategemeana.
Photoshop ni kwa ajili ya photographer, ni pixel based softwares ambao ukiscale design kwa ukubwa zaidi inatengeneza blur au tuna kitu kinaitwa inafifia au inatengeneza pixels, kitu ambacho kinapunguza ubora wa kazi.
Huwezi ukaforce, si Photoshop huwa na kitu kinaitwa vector.
Kwa hiyo kuna kazi ambazo kwa mfano una design magazine, una design catalog. Catalog kwa mfano mtu ana bidhaa zake. Kwa mfano kuna mmoja hapa ameniambia anafanya network marketing. So umedesign bidhaa zako, unataka ku display ili mtu aweze kuona umtumie. Hauwezi kutumia Photoshop ku design, inabidi utumie software zingine. Unataka kudesign kipeperushi kama brochure. Brochure ni kipeperushi ambacho kinafunguka mara tatu. Una design posters, postcard au banner. Una design book, greeting cards, una design logo, infographics, icon, chart. Haifai kutumia hizo software. Kwa hapa inabidi utumie software kama Illustrator pamoja na Design. Lakini kama unataka kufanya image editing, unataka kutengeneza picha, unataka kuretouch, kufanya photo retouch, unataka kufanya composition ya picha, picha 3, 4, 5 ziunganishe kwa pamoja uandike maneno, inabidi utumie Photoshop. Unataka kutengeneza mockups. Mockups ni namna gani kitu kitavyoonekana baada ya kuwa designed tayari. Kwa mfano ume design logo, so unataka kwenda Kariakoo au sehemu yoyote ile ambayo ni printing place kwa ajili ya kuiprint, unamtumia kwanza mteja ukiwa ume mockup kwenye t-shirt, unamwambia bwana, hii logo ya Joel Media itaonekana hivi kama ambavyo unaona kwenye mockup. So mteja anasema wow, I like it, then mteja anakulipa, mnaendelea na process zingine. So hapo utahitaji kutumia Photoshop. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusemaje? Ili kuwa professional designer, chagua kujifunza software zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni Adobe Photoshop kwa ajili ya kuedit picha, kutengeneza posters, kufanya retouch, image composition, template za website na vitu vingine.
Programu tatu.
Lakini ya pili, jifunze Adobe Illustrator kwa ajili ya kudesign logo, utengeneze book cover, business card, flyers, hata posters pia unatengeneza, brochures. Hiyo ya pili. Ya tatu ni Adobe InDesign. Adobe InDesign ni industry standard publishing software. Kwenye niche za graphics kuna niche moja inaitwa print and publication graphic design.
Hapo
Hii hapa inahusisha kazi zote ambazo zinajumuisha au zinazungumzia swala zima la kuprint na kupublish. Kwa kama unataka kupublish vitabu, company profile, hizo business card, sijui mambo ya kuprint matisheti na nini.
Tarudia tu mwanangu. Uko sahihi juu.
Jifunze Adobe InDesign. Adobe InDesign ni industry standard publishing software ambayo itakusaidia wewe kujua vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kudesign, layout na vitabu na vitu vingine vingi. Mfano mzuri ni kwamba Adobe Illustrator ni software nzuri. Kwa mfano umepewa kitabu chenye peji 1000, umeambiwa ukidesign. Is it possible juu ya kitabu pale kuwa unaandika maneno fulani ambayo yanafanana kuanzia peji ya kwanza mpaka 1000? Is it possible wewe kuandika page number kwamba bwana kuanzia namba 1 mpaka 1000 uziandike zile page number kama ambavyo unafanya kwenye Illustrator? So it is impossible. So ndo maana hizi software wamezitengeneza. Kwa ndo maana kuna wakati unajikuta ni lazima utumie InDesign ili uachieve kitu fulani kuliko kutumia kitu kingine. Kwa hiyo software hizo tatu ni industry standard kwa mtu yoyote ambaye anataka kujifunza still graphic design, na ukifanya hivyo itakusaidia kwenda next level.
Yani ukiingia.
So hebu mniambie hapo, je, inafaa kutumia Adobe Photoshop kwa ajili ya design zako zote? Naomba katika comment hapo mniambie, na kama umejifunza chochote share na mimi katika sehemu ya chat ili nijue kama tunaenda sawa na tuko pamoja. Niambie hapo, je, inafaa kuitumia Adobe Photoshop kwa ajili ya kazi zako au design zako zote? So twende kwenye kipengele kinachofuata ambacho ni kosa katika sanaa ya maandishi au sanaa ya maneno, ambao basically kwenye graphics au kwenye creative tunasema ni typography. Hili ni kosa la tatu ambalo watu wengi huwa wanafanya, na makosa makubwa katika jambo hili ni kwamba yanapelekea kufanya design ikose mvuto. Namna unavyotumia text zako na mpangilio wako wa maandishi unafanya design yako iweze kupendeza. Na makosa ya watu wengi huwa yanajikita kwenye hivi vipengele vitatu. Kwanza kabisa ni kutumia font nyingi kwenye design moja. Unakuta mtu anatumia fonti 5. Fonti ni aina ya miandiko kwa maana kwamba kwenye software yote ya design huwa tunafanya installation ya font, lakini software yenyewe pia inakuja na fonti zake ambazo unaweza ukazipata. Kwa mfano kuna fonti ambayo ni common na ambayo watu wengi wanaitumia, inaitwa Myriad. Kama unafuatilia kuna document nyingi zinatumia, lakini mfano mzuri nilishawahi kufanya kazi nikakutana na watu wametumia hiyo fonti na ni wengi. Kwa hiyo watu wengi unakuta wanatumia fonti hata 5 au 6 kwenye design, kitu ambacho sio sahihi. Lakini kitu kingine ni matumizi ya fonti zisizofaa. Kwa mfano mtu anatumia handwritten au script font kwenye design yake au design nzima, kitu ambacho kinafanya design yake inakuwa mbaya. Lakini kosa lingine la tatu ni kuweka font size sawa na kubwa sana na font weight sawa. Tutaona huko mbele tunavyozungumzia font size na font weight tunamaanisha nini, lakini makosa matatu yanajikita kwenye hivi vitu hapa. Labda nitaonyesha mfano kwenye hizi design. So unaweza ukaona hii design ya kwanza by the way ilikuwa ina promote burger. Font aliyotumia huyu, namna ambavyo inaonekana na element zake zote zilivyo. Lakini mtu wa pili huyu ananisumbua. Hii ni design ya kwanza, lakini hii design ya pili unaweza ukaona ametumia font tofauti, lakini picha na kila kitu element ni zile zile. Je, wewe binafsi unaona ni design ipi ambayo inavutia na inakuhamasisha kuitazama hata pengine kununua bidhaa ya inayouzwa hapo?
Sasa hivi hatusikii sana.
Sawa. So tunaweza kuendelea. So mmeweza kuona utofauti kati ya design hizi mbili, design ya kwanza na design hii ya pili.
Naita vector.
Design ya pili inavutia na inamhamasisha mtu kusoma.
Designiwa ni picha picha.
Sawa. So nilichokuwa nataka kuwaonyesha ni kwamba kwa mfano hii nimeandika ifanye kuwa rahisi, then hapa chini kuna maneno madogo nimeyaweka. So kwenye taratibu za uandishi, so katika comment nitapenda kusikia toka kwako. Je, umeona namna gani fonti zinavyo play role kubwa katika design? Je, unadhani ni muhimu kuzingatia somo hili ambalo nimeshare hapa? Kama ni muhimu na umeweza kuelewa, niambie katika sehemu ya chat hapo kwamba mimi nadhani ni muhimu, au kama sio muhimu pia tuambie, na unaweza ukatupa sababu ya kwa nini. Yeah, so tutaenda kwenye kosa linalofuata, ni kosa la tano ambalo ni swala la color palette. Moja ya element muhimu katika design na inayotumika na inapotumika vizuri inaleta matokeo mazuri, na ikitumika vibaya inaleta au kuharibu design, ni swala zima la color, rangi. Na hili ni kosa la watu wengi, na kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ni kutumia fonti ambazo zinaumiza macho au fonti ambazo maandishi hayawezi kusomeka. Anatumia fonti ambayo ukisoma maandishi chini yanakuwa yamefichwa na ile herufi, kwa hiyo huwezi kuona. Kwa mfano kuna hii hapa design. Hii design unaweza ukaona hii design. Hii design amejitahidi huku juu amepangilia vizuri, lakini huku chini amekosea, amejikuta ametumia fonti ya green ambayo green yake ni kali sana kiasi kwamba haya maandishi ya chini huwezi kuyasoma au unayasoma kwa shida sana, kitu ambacho ni kosa ambalo watu wengi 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 sana huwa wanalifanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatumia vizuri rangi, unachagua color ambazo hazitaumiza macho ya yule mtu ambaye anatazama ile design yako na imfanye aweze kuvutiwa zaidi. Labda nitaweza kushare na nyinyi hapa muweze kuona mfano wa hiyo kwa design ambayo imefanywa kwa usahihi ukilinganisha na hiyo ambayo amekosea. So unaweza ukaona hii design hapa. Hawa walikuwa na design the same design, lakini huyu wa kwanza ameweka green kali chini na kuna baadhi ya mistake amefanya, lakini kubwa zaidi aliyokosea ilikuwa ni kwenye kuweka green. Kwa hiyo lakini huyu hapo unaweza ukaona maandishi aliyotumia, rangi alizozitumia kwenye background na kwenye text inasomeka kwa urahisi na mtu unaweza ukaelewa. Bima nasi kwa uhakika wa kesho na nyumba yako. Kwa mahitaji ya bima wasiliana nasi 07. Maandishi yanasomeka, kila kitu kiko okay. So that is the power of color. Unapoitumia vibaya ina break your design. Tunasema color can make or break your design. Ukitumia vibaya inakuharibia kabisa design yako. Kwa hiyo ni lazima uwe makini kwenye matumizi ya swala zima la rangi. Na hapa kwenye rangi kuna kitu muhimu ambacho nataka ukielewe. Kuna kitu kinaitwa color wheel. Color wheel ni gurudumu la rangi ambalo linakuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa mfano hii color wheel ina rangi kama 12, lakini hizi rangi zote zimekuwa generated kutoka kwenye hizi rangi tatu ambazo basically ndo rangi za msingi: red, green, red, yellow pamoja na blue, ambao hii tunasema RGB color mode. Kwa hiyo unaweza ukaona rangi ambazo zimekaa, lakini hii color spectrum imeziunganisha hizi color zote kwa pamoja na kutengeneza hii color spectrum. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba je, sasa ni namna gani ambavyo naweza nikagenerate color palette. Basically tunaposema color palette tunazungumzia muunganiko wa rangi tofauti tofauti ambazo zinatengeneza rangi ambazo unaweza kuzitumia kwenye design na kuzipiki. Nilivyoshare na nyinyi design iliyopita nimeonyesha kwamba alitumia rangi tofauti tofauti, ametumia rangi nyeupe, ametumia green iliyokolea na kuna green nyingine imepoa. Kwa hiyo ni color palette. So color palette inaweza ikajengwa kutokana na primary color, secondary color, tertiary color, warm pamoja na cool color. Hizo zote ni aina za rangi. Kwa unaweza ukaona kwamba hizi ambazo zimewekwa kwenye mtiririko hapa ni rangi, ni color palette. Kwa mfano hii color palette ya kwanza inaitwa monochromatic color palette. Hii monochromatic color palette imetengenezwa kwa color zipi? Imetengenezwa kwa kupiki rangi ya njano, imetengenezwa kwa blue, lakini kuna hii ambayo inaenda kwenye red. Kwa hiyo zikiunganishwa hizi zinaweza kutengenezea hizi color palette zenye namna hii. Kwa hiyo hizi color palette unaweza kuzitumia kwenye design yako. Lakini kuna njia nyingine inaitwa analogous color palette ambayo imechukua rangi ambazo zinafuatana, color ambazo zina more interesting na zimefuatana kwenye color wheel. Kwa hiyo imechukua hii yellow inayofuata na hii inayofuata hapa. Kwa hiyo kitu ambacho kinakurahisishia kuona kwamba rangi hii hapa imetoka hapa, rangi hii hapa imeleta hii, hii inaleta hii. Then akachukua huyu akamuunganisha na huyu, akamuunganisha na huyu, huyu akamuunganisha na huyu, akamuunganisha na huyu, akachukua huyu, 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 huyu. Kwa hiyo unaweza ukatumia wheel color kugenerate color zako na ikakurahisishia zaidi. Complementary color pia amechukua rangi ambazo ziko adjacent, rangi ambazo ziko mkabala zinafuatana. Amechukua yellow pamoja na hii rangi, then akagenerate hizi color ambazo hii tunaita complementary color ambazo zina high contrast. Kuna hii triadic color ambayo amechukua rangi hizi, hii na hii, ambao ni rangi ambazo ziko tatu ambazo by the way na zenyewe ziko very vibrant. Lakini hasa kipindi ambacho unaanza, kuna option ambayo unaweza ukaitumia, kuna website mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kupima kwamba je, hii rangi ambayo nimeitumia ni sahihi. Lakini bado pia unaweza ukarelay kwenye hizi hizi color. Umepewa kazi ya kudesign, hujapewa logo, kwa sababu mara nyingi ukipewa logo na mtu, mara nyingi color unaweza ukapiki kutoka kwenye ile logo.
Au mtu ukiwa umedesign logo lazima udesign kitu kinaitwa color palette. Kwa hiyo ukipewa kazi na mtu unamwambia naomba logo, akikupa logo una generate color kutoka na zile logo ndio una design. Lakini kama hauna logo unaweza ukatumia hii color wheel na ukatumia hizi aina nne za kutengeneza rangi, ukatengeneza rangi zako na ukazitumia kwenye design na ukapata kitu ambacho ni dope. Na kuna hii website ambayo inaitwa Colors au Colors, unaweza ukaingia ili uweze kuona je, rangi ambazo nimezitumia au kuzichagua. Take away question, je, unafahamu umuhimu wa kuanza kudesign ukiwa tayari na color palette sahihi? Kwa sababu basically unapoanza kudesign kitu chochote kile ni lazima ukusanye design asset. Asset ambazo unatumia kudesign, uweke pembeni picha, ujue ni typography gani utatumia, layers, kama ni background, kama ni icon, kwa sababu lazima kuwe kuna icon. Hivyo vitu vyote lazima uvikusanye, lakini sambamba na hilo lazima uwe umeshajua ni rangi zipi utazitumia, ili usitumie muda mrefu kutest na kutumia muda mwingi kwenye kudesign kitu kimoja. So nataka mniambie hapa, je, unafahamu umuhimu wa kuanza kudesign ukiwa tayari una color palette sahihi? Niambie itakusaidia kwa kiasi gani ukiwa umeshajua color palette ni zipi ambazo utazitumia katika sehemu ya chat wakati tukiwa tunamalizia hii nani ya mwisho. Sawa, so tutaenda kwenye kosa la tano na la mwisho ambalo watu wengi wanalifanya hasa wanapoanza kujifunza, ni kutofanya mazoezi. Of course hiki ambacho tunakifanya hapa leo, kama hautopata muda wa kujikumbushia, kama hautopata muda wa kupractice na kujua kwamba ni nini ambacho unatakiwa uzingatie wakati unajifunza au unafanya design, basically itakuwa inaingilia sikio moja kwenda sikio nyingine na lingine, na itakuwa sawa sawa na umepoteza muda. Tofauti kubwa kati ya watu wanaofanikiwa na ambao hawafanikiwi ni kwenye activities. Watu wanaofanikiwa wanachukua hatua na kutekeleza kile ambacho wanafundishwa. Kwa sasa hivi maarifa yapo kila sehemu na unaweza ukayapata, which sometime ni ina contradict, kwa maana unaweza usijue ni sehemu ipi sahihi. Lakini kitakacho kufanya wewe utofautishwe kati ya hawa ambao tuko kwenye hili darasa zaidi ya watu 15 na wale ambao watashindwa kufika wanapotaka ni uwezo wa kukirudia kile kitu mara kwa mara ili uweze kwenda kwenye next level. Ukweli ni kwamba baada ya kufuatilia na kusikiliza masomo haya utajiona unaweza karibu kila kitu na ni rahisi kukifanya. Changamoto itaanza pale ambapo utataka kujaribu wewe. Najua kuna wakati utashindwa, lakini hutaki kukata tamaa na kukiacha. Hivyo kama utapenda kuchukua ujuzi huu kwenda kwenye next level, hakikisha unawekeza muda zaidi katika kufanya mazoezi zaidi na kufanya project halisi. Baada ya hapo utatengeneza project yako kwa maana ya portfolio yako ikiwa na kazi tofauti tofauti, tayari kwa wewe kuweza kufanya kazi ambazo zitakufanya ulipwe au kazi bora zaidi kwa ajili ya kutangaza huduma au biashara yako. Kwa mimi ninachopenda kuwasisitiza hapa ni kwamba hakikisha unafanya mazoezi. Hakikisha unavyoweza unarudia hiki ambacho tunakisoma ili uende kwenye hatua nyingine ya kukufanikisha kwenye lengo lako la kujifunza huu ujuzi. Bila kupractice hamna kitu ambacho utakuwa umefanya na hela yako utakuwa umeipoteza, na huu muda ambao umekaa muda mrefu umeacha majukumu yako kuweza kuyafanyia kazi. Tuna program nyingine ya coaching ambayo tuna coach na kumfundisha mtu kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Huwa tuna program nyingi. Kwa mfano kuna course zaidi ya 5 za graphics. Mtu tunamfundisha Photoshop kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Illustrator, InDesign, tunamfundisha misingi ya design hii yote. Tunamfundisha mambo ya social media marketing, namna ya kujimarket mwenyewe mtandaoni, kurani matangazo, kutengeneza page yako iwe nzuri. Kozi ambayo mtu ambaye yuko serious anaweza kutumia wiki 8 tu kumaliza kutazama. Lakini mimi nimewawekea wanafunzi wangu miezi 3 mpaka 4 ya kuweza kumaster ujuzi, kwa sababu wanahitaji muda mrefu zaidi wa kupractice kuliko wa kutazama masomo. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kupractice kuna umuhimu kuliko kutazama haya masomo ambayo unasikiliza na kuyaona siku ya leo. Kwa hiyo hii kosa la tano hili hakikisha unaenda kulifanyia kazi kwa kiasi kikubwa, ili usijikute unakuwa miongoni mwa watu ambao kila mwaka wanajifunza kitu kile kile ili waweze kujifunza ukiwa na shauku. Unaweza ukawa unalipia kozi kila muda, kwa sababu nimekuwa nikiona hiyo, kuna baadhi ya wanafunzi wanalipia kozi sehemu fulani wanasoma na hafanyii mazoezi, anachofikiria kichwani mwake pengine labda mwalimu hakueleweka au mimi sikumuelewa, lakini hafanyi activities, anaenda kulipia kozi kwa mwalimu mwingine, anapoteza tena muda mwingine na hafanyii kazi tena yale ambayo alijifunza. Kwa hiyo guys, namba 5 is very important kuzingatia.
Practice, practice, practice ili ujitofautishe kwenye kile ambacho umejifunza hapa. Ningependa kusikia kutoka kwako. Je, kati ya makosa haya matano ni lipi linakuhusu na ulishalifanya sana na unategemea kwenda kuliacha kabisa na kulirekebisha kutoka siku ya leo tukiwa kwenye kozi hii?